Bwana mmoja kutoka kijiji cha Bula Barwak ambaye watu wengi humnasibisha na rais wa Marekani Barack Obama kutokana na mshabaha wao wa karibu. Mwanahabari wetu basi kutoka Wajir, Faisal Abdurrahman, anatuelezea mengi kumhusu Adan Mohamed maarufu kama Obama wa Wajir.
Kutana na Adan Mohamed Abdi, mwenyeji wa mtaa huu wa Bula Barwako, kaunti ya Wajir. Hapa anaendelea na shughuli zake za kila siku, lakini la kushangaza zaidi kumhusu Adan ni jinsi alivyoshabihiana na rais wa Marekani Barack Obama kama shilingi kwa ya pili, na si kwa sura pekee. Hebu sikiza anavyozungumza.
I, the President of the United States of America.
Utadhani ni Rais Obama mwenyewe amezuru Wajir. Ni jambo ambalo limempa Adan umaarufu zaidi katika eneo hili, huku wenyeji wakijiuliza iwaje watu wawili kutoka wazazi wawili tofauti na wanaoishi bara mbili tofauti kufanana kiwango hiki ili hali hawajuani. Kwa mujibu wa Adan, tangu kuapishwa kwa Obama kama rais wa Marekani, maisha yake yamebadilika na hulazimika mara kwa mara kujieleza kwa hana uhusiano wowote na Obama. Hali kadhalika, Adan anasema maisha yake yapo hatarini, kwani hata kutafuta kibarua imekuwa ngumu.
Like mambo za Al-Shabaab ikiwa inakuwa inavuma, na mimi pia nahofia maisha yangu kwamba ninaitwa Barack Obama.
Je, angejitosa kwa ulingo wa kisiasa angechaguliwa?
Huyo kijana Obama anastahili kukuwa gavana wa Wajir.
Na.